Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji, bila shaka na kuandaa rasmi kwa ujio wa kipindi Maridhawa, kipindi maalum ambacho kina anwani ya Mizanul Ilmi. Yani kwenye kipindi hichi tutapata nafasi ya kuwapambanisha mashehe wanaopambana, yani ni sehemu maalum kwa ajili ya chujio chekeche la kuweza kuchuja ilmu iko wapi, sawabu iko wapi na khata iko wapi. Yani hapa ndani ya kipindi hichi tutapata kwenda moja kwa moja kuwaona mashehe na hichi kipindi kitakuwa ni kipindi ambacho unapata faida ya mipito ya mashehe wote kwa wakati mmoja. Pengine mwingine umesikiza mtu mmoja tu halafu haujastafidi na upande mwingine. Sasa ni fursa maalum kipindi hichi tutaweka humu mashehe mbalimbali ambao kazi yao itakuwa ni kuchambua, na mimi hapa nitakuwa mtu kati, yaani namleta huyu namleta yule, tunasikiza majambo, tunapiga vitu. Kwa hivyo inshallah kaa tayari, hii ni fursa maalum kwa sababu bwana, watu wamekuwa kila mmoja ni shekhe kwa machache ambayo amesoma siku mbili tatu ashakuwa shekhe na yu tayari kuanza kuwa ni mufti kabisa, na akiingia katika uwanja na ulingo wa radi. Nashuhudia wenyewe radi zimekuwa nyingi sana. Kwa hivyo hizi radi sasa ni fursa ya kuingiza kwenye mizanul ilmi, mizanul ilmi maalum kwa ajili ya kuweza kuchuja baina ya shekhe na shekhe. Hapa tutapata nafasi ya kumsikiliza Saidna Yusuf Diwan al-Ghazali hafidhahullah akipambana akichuana vikali na mashekhe wengine mmoja mmoja. Tutaweka hapo, ni mpambano mmoja wa hatari sana. Lakini pia tutakwenda hadi kule kwa vijana wale ambao mtaona baadaye na utakuwa ni surprise kwao. Tutakaa katikati pale, utajua nini maana ya kunguru. Utajua nini maana ya kunguru. Ule mkasa ule wa wale nzige na kunguru ni mkasa mmoja maalumu sana. Utajua tunalenga nini, kunguru na nzige, nini maana yake, basi utafahamu hapo. Na muda sio mrefu kipindi kinaanza. Kaa tayari. Kifuatacho sasa ni kipindi maalumu ambacho kinakuja hivi karibuni, na nitakwambia nitaanza na shekhe yupi na yupi. Mpambano huo utakuwa mchuano mmoja wa hatari sana. Kaa tayari, utastarehe, utaburudika, lakini pia utaelimika biaunillahi alkarim. Twende pamoja nami katika kipindi vile ambavyo kinaanza soni tu, tunaingia rasmi kwenye kipindi chetu kwa leo. Niache nimekuandaa hivyo kwamba kipindi kinakuja, kaa tayari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.